Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wa mbele namuonesha Ahoua pamoja na Pacome. Huku habari kubwa ikisema Pacome ampindua Ahoua. Kivipi amempindua? Ikumbukwe idadi ya mabao aliyofunga Pacome Zouzoua ni 12 huku Ahoua akifunga idadi ya mabao 16. Lakini pia Pacome akitokea, Pacome huu unakuwa ni msimu wake wa pili Young Africans baada ya kutoa hapo 2023 akitokea ASEC Mimosas na ametoa assist 10 katika ligi kuu. Lakini Jean Charles Ahoua huu ni msimu wake wa kwanza akitoa assist 9. Je, ni kwa namna gani Pacome anamfunika Ahoua ama anampindua Ahoua? Wengi wanasema Ahoua anabebwa na takwimu ambazo za magoli aliyoyafunga yakiwa ni mengi na vitu kama hizo hapo, lakini watu wanasema Pacome amekuwa akisaidia Young Africans kwenye michezo mingi kupata ushindi ambao timu inakuwa imeelemewa na yeye ndo anakuwa kama mtu pekee wa kuweza kubeba tumaini. Lakini pia FIFA Club World Cup leo majira ya saa 4 kamili usiku, Dortmund dhidi ya Monterrey, uwanja wa Mercedes Benz kitakwenda kuchapika pale ambapo Real Madrid jana aliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Juventus na kuweza kumuondosha Juventus katika hatua hiyo na kuingia robo finali. Lakini pia mbadala wa Sila Azam ni huyu ni nani? Kasome ukurasa wa 3. Manchester United na dhidi ya Arsenal Jumapili Agosti 17, uwanja wa Old Trafford, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 74,310. Hivyo basi Manchester United imepewa sharti kwa Mbeumo. Huyu ni mshambuliaji wa klabu ya Brentford Bryan Mbeumo. Ni sharti lipi ambalo Manchester United amepewa? Kasome ukurasa wa 10. Messi atajwa ligi kuu England, Miami Marekani. Ndoto za superstar Lionel Messi kucheza kombe la dunia 2026 akiwa kwenye kiwango bora kabisa inaweza kumsukuma kwenda kucheza soka kwenye ligi kuu ya England, ligi inayotajwa kuwa namba 1 duniani kwa ubora na ligi iliyochangamka kweli kweli. Lakini pia ndondi hazijabaki, wanasema kuna ngumi nimepigwa inanisumbua. Ni nani? Kasome kurasa wa 10 uweze kujua nani ambaye alipigwa ngumi ambayo inamsumbua mpaka leo. Lakini gazeti la Sport Tanzania leo, Engineer Hersi Said anawaambia wananchi yajayo kicheko. Hersi ayachoka utumwa kimataifa, azidi kuishangaza Afrika msimu wa 2025-26. Ni kwa namna gani? Nenda kasome. Kumbuke kuwa Engineer Hersi siku ya juzi wakati Young Africans akifanya parade aliweza kuwaahidi mashabiki kwamba uongozi ulioingia toka umeingia umekuwa ukibeba makombe ya ligi mfululizo ambapo ni mwaka wa 4 sasa. Lakini pia kuondoka kwa wachezaji wakubwa wakubwa kama kina Aziz Ki na wengineo isiwe kama inawatia hofu au mashaka mashabiki, lakini wajue kwamba atakayekuja ni bora zaidi ya aliyeondoka, akiweza kutoa ahadi kede kede. Huku msimu huu Young Africans wakiwa wamebeba makombe matano, ngao ya jamii wakiwa wamebeba Toyota Cup, kombe la Muungano, NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB, huku Simba akitoka empty. Lakini pia Mo Dewji arejesha matumaini Simba Sports Club. Ni matumaini yapi ambayo Mo Dewji ameyarejesha? Kasome katika gazeti hili la Sport Tanzania. Lakini pia Yanga anasema Chama tunaye na tutatamba naye. Wale ambao wanasema Chama hana furaha Yanga, basi Young Africans wanakuambia Chama bado wanaye na watatamba naye. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema. Jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment wewe kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimetoka.